Mtazamaji wa Fahari Yetu, ni wasaa mwingine tena tunakutana katika kipindi hiki. Leo hii tuko hapa katika kitengo cha usafirishaji katika makampuni haya ya Said Salim Bakhresa. Tukumbuke tu makampuni haya yanazalisha bidhaa mbalimbali, kwa hivyo usafiri ni kitu muhimu sana katika kuendesha biashara hii. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Azam Transport Division. Hiki ni kitengo cha usafirishaji kilichopo ndani ya kampuni ya Said Salim Bakhresa. Kitengo hiki kilianzishwa miaka ya 80 kikiwa na magari machache tu yasiyozidi 10 na hadi sasa magari yamefikia 1000.
Wateja wetu kubwa ni internal customers ambao ni group companies pamoja na hao makastoma ambao wananunua bidhaa zetu, na tunahakikisha kwamba gari zetu inakuwa kwenye hali nzuri ili tuweze kufikisha hizi bidhaa zetu kwa hao wateja wetu on time.
Magari haya pamoja na kutoa huduma za ndani ya nchi, lakini pia yanahudumia baadhi ya nchi za Afrika.
Hizi magari tunafikia Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kwa hizi gari zinahudumia kama ulivyosema nani ndani nani kwenye ma regions kanda na pia nani nje za mipaka, manake Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, hizi nchi ambazo za karibuni, Zambia pia na Congo, hizi sehemu ambayo hizi gari zetu zinafikisha nani bidhaa zetu.
Jamali Hussein Ali, msimamizi mkuu wa karakana ya usafirishaji ya Azam, anakuambia jukumu lake ni kuhakikisha magari yanakuwa katika ubora wake wakati wote.
Kiutaratibu sisi tuna system ambayo kampuni imeinvest kwa ajili ya ukaguzi wa magari kuanzia gari kabla ya kwenda safari mpaka inaporudi safari. Kwa hiyo utaratibu ambao kampuni umeingia gharama kubwa kwa ajili ya kurahisisha kazi, kwa ajili ya kazi kwenda kwa haraka, kufanya kazi kwa ufanisi ili kuiletea kipato zaidi kampuni.
Ubora na uimara wa magari haya hutokana na pale yanapoagizwa, kwani hutolewa katika maeneo mbalimbali duniani, ambapo pia hivi karibuni magari mapya yameletwa. Lengo tu ni kuongeza ufanisi na kutanua wigo.
Tuna magari makubwa, magari madogo pamoja na trailer. Kwenye hizi magari makubwa tuna semi trailer, tuna interlink, alafu tuna matrailer ambayo zinaitwa dengla, na tuna gari ndogo, na tuna gari aina za tipa ambazo zinatoa malighafi ambayo ni ngano yetu kutoka bandarini hadi kupelekwa nani kwenye masailo zetu. Na tuna magari pia ambayo yanatoa hizi makontena za kwetu za ndani za kampuni na wateja ambayo inapelekwa kwenye ICD za Azam.
Magari yetu ni salama, huwa tunazingatia ubora wa magari pia. Tunanunua magari ambayo yenye viwango vya juu tofauti na watu wengine ili kufikisha mzigo kwa wakati pia na kwa usalama zaidi. Na vile vile pia kikubwa pia tunazingatia service ya gari kufanya kwa wakati, maanake unaweza kawa na gari ya gharama kubwa lakini ikiwa haiangaliwi vizuri, yani service kwa wakati, pia unaweza ukaiharibu ya gari. Kwa hiyo sisi gari zetu kila inapokuja kuna timu kabisa ambayo kampuni imeiweka kwa ajili ya inspection. Kabla ya kuanza safari gari inakaguliwa kuanzia cabin, wanaikagua ndani, nje, chini ya gari, inakuja kwenye trailer kwa ajili ya usalama, kwa sababu sisi tunabeba chakula. Kwa hiyo lazima ikaguliwe gari, tuhakikishe gari kwenye usafi, kwenye ubora ambao unaweza kupakia vile vyakula. Kwa hiyo baada ya hapo ina maana gari ikitoka hapo inakuwa imekaguliwa na iko salama kwa ajili ya safari. Kwa hiyo mara nyingi gari zetu nasema ziko salama kwa safari kwa sababu ya ukaguzi wa hali ya juu ambao tunaofanya, na pia tunazingatia muda wa marekebisho kwamba ni service ambao ni preventive maintenance, ambayo gari ikifika muda wake huwa lazima ifanywe service.
Sifa kubwa ya makampuni haya ni ubora wa bidhaa zake. Na katika sekta hii ya usafirishaji, nini haswa siri ya mafanikio?
Hizi magari za kwetu tunahakikisha kwamba gari zote zikitoka safari Zinafanyiwa inspection. Maanake kabla haijaanza safari lazima gari ikaguliwe kwamba kila kitu kwa sawa. Kama kuna anything maanake changamoto au gari zinaingia garage. Lakini pamoja na hayo ni teknolojia ambayo tunatumia. Kuna teknolojia tofauti tofauti tunatumia, na hizi gari ambayo tunaagiza sasa hivi zinakuwa gari za kisasa. Kwenye teknolojia of course tuna GPS monitoring ambayo ina monitor magari yamefika wapi, sehemu gani. Na pia hizi magari zikifika kwa wateja pia inatuma message kwamba gari tayari imeshafika. Pia nani usalama wa madriver, usalama nani wa bidhaa zetu, pia nani inatizama hiyo technology. Na pamoja na hayo tuna magari ambayo tunaweza kufanya diagnostic real time. Manake kama kuna driver akiripoti barabarani ana matatizo na gari, kwa hiyo kuna mtu anaweza kuingia kwenye kompyuta na of course anashirikiana na huyu driver, anaelezea matatizo ni wapi. Kwa hiyo anaweza kuingia kwenye gari na anaweza kuassist huyu driver kwamba afanye nini ili aendelee na safari.
Kampuni yetu kwenye upande wa magari ni kununua magari ambayo ni viwango vya juu kwanza, na kingine pia ni upande wa ili kuweza kuiendesha pia, maana kununua magari pia si kazi kubwa, kazi kubwa pia kupata watu bora kuiendesha hayo magari pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunazingatia kabla ya kuanza kununua magari. Kuna utaratibu ambao tumejiwekea kwa ajili ya kampuni ili kuweza kwamba kufanya kazi kwa ufanisi, kwa maana kwamba kutafuta madereva ambao ni wazuri, ambao ni madereva wako makini, ambao wanaweza kuendesha magari yenye thamani kubwa, vile vile ambao wanaweza kufikisha ule mzigo salama ambao pia wenye thamani, na pia kikubwa kutunza magari yale ambao pia kampuni inaingia gharama kununua magari yenye gharama kubwa pia.
Magari haya yanahitaji vipuri vya uhakika ili yaweze kudumu, lakini pia kwa usalama wa madereva na mzigo, kama ambavyo anaeleza afisa manunuzi wa kitengo hiki.
Na spare parts sisi huwa tunachukua sehemu nyingi nyingi tofauti kama Dubai, Romania, Poland, South Africa. Tuna changamoto za hapa na pale ambazo tunazipata, lakini tumejitahidi sana kuweka njia au kutafuta suluhisho ili tuzipate spare parts kwa haraka, magari yetu yaweze kuingia barabarani na kufikisha mizigo kwa wateja kwa wakati.
Wapo wataalamu wa kutosha katika eneo hili la vipuri, lakini pia akiba ya kutosha ya vipuri nayo ipo.
Yes, kuna wataalamu wa kutosha, especially madealers ambao wapo hapa, wanatupa support sana kwenye upande wa programming na services zingine.
Ili kuhakikisha magari haya yanatoa huduma ipasavyo, huduma ya ukaguzi na matengenezo imewekwa ambayo ni ya kisasa na kipekee ndani ya bara hili la Afrika.
Hili ni eneo ambalo tunafanya preventive maintenance ya magari yetu, ambayo ni tunabadilisha oil ya magari, tunafanya service ya kawaida preventive maintenance ya kubadilisha engine oil na vitu vingine katika utunzaji wa magari. Hapa tumefunga system ya kisasa kabisa kutoka Sweden inaitwa Orilink, ambayo ni system au technology ambayo imefungwa kwa Afrika nzima, ni imefungwa hapa tu kwenye hii studio yetu hapa Azam Transport Division. Hii system iko very effective katika kufanya service kwa sababu inabaki na record ya namna ambavyo oil inatumika kiasi. Pia inatumia muda mfupi katika kufanya hiyo maintenance ya gari na inafanya kwa uhakika zaidi.
Takriban magari 10 hukaguliwa na kurekebishwa kila siku kwa ustadi mkubwa na teknolojia za kisasa.
Sisi hapa kwa magari yetu kama ya Volvo, Scania na Benz tunafanya preventive maintenance hiyo service kila baada ya kilomita 20,000. Kwa magari kama FAW na Howo tunafanya kila baada ya kilomita 10,000.
Hiki kifaa kinatumika pamoja na interface yake ambayo kinaingia kwenye gari. Inakuja napeleka signal hapa na kuangalia ile gari kama ina matatizo gani upande wa engine, transmission na umeme.
Usalama nao ni muhimu katika sekta hii, kwani mifumo maalumu imewekwa ili kuhakikisha mzigo unafika salama bila tatizo lolote.
Huwa tunafanya monitoring ya magari yote. Mfano, mteja akiulizia, anaweza akapiga simu akaulizia mzigo wake umefika wapi, basi kwetu inakuwa rahisi kuangalia kwenye mtandao kwamba gari imefika wapi ambayo inaenda kudeliver huo mzigo. Na unaweza kumwambia mteja kwamba gari liko sehemu fulani, litakufikia baada ya masaa kadhaa au siku kadhaa.
Katika eneo hili la usafirishaji, zaidi ya ajira 600 za moja kwa moja zimezalishwa.
Na indirect, manake indirect tumeajiri almost watu zaidi ya 1000, kwa sababu hizi gari ambazo zikipita sehemu lazima unajua kuna huduma nani waipate. Kwa hiyo kila mtu ambayo nani wanapita nani barabarani, of course wanapata hiyo. Manake kama mfano driver anahitaji chakula, driver anahitaji malazi. Kwa hiyo manake kuna direct na indirect.
Na inakuwa ni tabu kidogo kuweza kuwaorodhesha wote na kupata ajira zao, lakini roughly tuna watu ambao tunawahitaji katika mikataba ya muda maalum. Kwa mfano, tunahitaji watu wa matengenezo ambao huwa wanakuja na kufanya kazi mara moja na kuondoka. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye wigo wa utengenezaji wa ajira, alhamdulillah tunaweza kuwa tumetengeneza ajira zaidi ya 1000 direct na indirect.
Ajira kwa madereva wengi zimezalishwa, ambapo mchakato wa kuwapata madereva hao ukaelezwa.
Kwanza kabisa huwa tunahakikisha huyu dereva mbali tu ya kuomba maombi ya kazi kwetu sisi, lakini tunahakikisha je, huyu driver ni competent kulingana na kile ambacho sisi tunakihitaji, na pia tunaangalia huyu driver amepata mafunzo ya udereva kupitia vyuo husika vinavyotambulika na serikali. Pia tunaangalia huyu driver alipata license, ile driving license yake kwa kuzingatia michakato iliyowekwa na serikali. Kwa tukishafanya hivi, tunakuja katika eneo la reference checking au background testing. Tunaangalia pia huyu driver ametoka kampuni gani, ana uzoefu kiasi gani, na kwenye hiyo kampuni ameondoka ondoka vipi. Na kisha tukishajiridhisha katika hili, tunakwenda kufanya vipimo ambayo ni compulsory kwa mfanyakazi wetu yoyote, lazima apitie kufanya vipimo. It is a compulsory testing. Kwa hiyo anapoenda kufanya vipimo pale tutapewa majibu ya kidaktari kwamba huyu mtu amequalify vipimo hivi na hivi. Na tuna miongozo pia ya LATRA ambayo pia inatuelekeza ili tu handle gari kwa driver, tumwajiri driver, tunapaswa kuangalia nini nini, kwa sababu mbali na uharibifu wa mali, nafikiri pia ukiajiri driver ambao hawako competent ni changamoto pia kwake yeye mwenyewe driver, anaweza akapoteza maisha kwa sababu kile ni chombo cha moto. Kwa hiyo tukishajiridhisha katika hizo process kwa uchache ambazo nimezieleza, ndio tunakuja sasa katika suala rasmi la kumwajiri huyo driver.
Madereva wengine kinachotakiwa ni uvumilivu tu wa kazi, kwa sababu kazi hizi zinakuwa sio za kwetu, sisi ni waajiriwa. Uvumilivu, utafanya kazi kama mimi nilivyokaa miaka 18, na mwingine pia anaweza akavumilia akakaa pia miaka hiyo. Ndivyo ilivyo.
Ajira hizi pia zimegusa maeneo yote, ambapo wakina mama nao hawajasahaulika, lakini pia kanuni za ufanyaji kazi nazo zimezingatiwa.
Kwetu sisi tumejaribu kubalance kwa kiasi, tuna wanawake kadhaa ambao wanafanya katika kada mbalimbali zilizopo ndani ya idara ya Transport Division. Lakini pia tunategemea kuongeza wigo mpana wa ajira kwa wakina mama. Sisi tumejitengenezea kanuni ambazo ni win-win situation, zina mfeva mfanyakazi na pia zina mfeva mwajiri. Kwa hiyo tumetengeneza hizi kanuni mahususi kabisa ambazo zinahusiana na kila aina ya changamoto iliyoko katika sekta ya usafirishaji. Na hizi kanuni hizi kanuni tulizokuwa nazo ndizo zinaweza kutuongoza mpaka leo tukawa mfano wa tofauti kidogo na makampuni mengine ya usafirishaji. Kwa hiyo tuna kanuni ambazo zinamguide driver nini anapaswa kufanya akiwa barabarani. Pia tuna kanuni ambazo zinamguide driver nini anapaswa kufanya akiwa na mzigo wa kampuni. Pia tuna kanuni ambazo zinamguide driver nini anapaswa kufanya pindi anapokuwa ameshusha mzigo wa kampuni au mzigo wa mteja.
Changamoto sokoni hazikosekani, ikiwemo miundombinu, foleni, huku mtandao kuwa chini nayo pia ni changamoto. Lakini nako mipakani mwa Tanzania pia hukutana na baadhi ya changamoto.
Ni kwenye masuala nani ya system, manake delay in system. Alafu kuna delay pia nani zinatokea hizi meli nani kubeth siku hizi, manake pia ni kwa sababu gari kama ikikaa bila kupakia inakuwa ni loss. Kwa hiyo hizi ni changamoto. Kwa hiyo nitaomba serikali kama, kwa sababu hii serikali yetu ni msikifu na nitaomba yani kama ikiwezekana hizi barabara ambayo nani hizi gari zetu ambazo zinapitia sio ni za kwetu tu, maanake kama zingeboreshwa ili, kwa sababu hizi barabara kama haiko sawa, maanake gari pia zinaumia na gari pia inachelewa nani kufika eneo lake, na kwenye traffic jam pia nani maanake gari zinachelewa nani kufika eneo lake. Kwa hiyo tunaomba naye serikali nani waitizame hiyo sehemu.
Kuna baadhi ya kampuni za gari tunazo hapa, lakini upatikanaji wa spare kidogo umekuwa changamoto, kwa maana kwamba sisi huwa siku zote tunapendelea kununua genuine parts ambayo spare original. Kwa hiyo tunakuwa tunapata tabu wakati mwingine tunapoenda kwa madila wenyewe wanakuwa hawana zile spare. Kwa hiyo inatulazimu sisi kuingia gharama kuiagiza ile spare kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunapata hasara mara mbili. Hasara ya kwanza, gari kukaa yard. Tunapata hasara kubwa, kila siku tunapoteza pesa chungu nzima. Kingine inatulazimu kuileta ile spare kwa kutumia ndege ili kuokoa pia gharama nyingine, kupoteza muda hapa. Kwa hiyo tunaingia gharama kubwa ili kuisafirisha ile spare kufika mpaka hapa.
Mikakati mbalimbali imepangwa katika kuboresha kitengo hiki, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuagiza magari ya kisasa zaidi.
Kwamba of course magari yetu inabidi iwe nani na high standards, na kitu kingine kwamba unajua kuna hiyo kitu inaitwa carbon emission. Tunajaribu nani kui reduce hizi magari ambayo tunaileta, manake i reduce nani carbon emission, na tunaleta gari za kisasa ili nani bidhaa zetu yani ifike nani kwa muda nani kwa wateja wetu.
Omar Said Salim Bakhresa ni mtu ambaye anajali sana kwanza watu wake. Alikuwa na uwezo wa kununua hizi gari alizonunua sasa hivi, alikuwa na uwezo wa kununua gari za bei rahisi ambayo inaweza kwenda safari mara mbili ya hii, lakini hakujali ile quantity. Yeye alichojali ni quality ya gari yenyewe, kwamba ni gari katika ubora wake. Pia anajali wafanyakazi kwa sababu ni gari ambayo imetengenezwa kwa miundo ya kisasa, kwa maana inaweza kumfanya driver aweze kusafiri kwa umbali mrefu bila kuchoka. Kwa hiyo ni gari ambayo ni uhakika, iliyotengenezwa kwa teknolojia ambayo ni ya kisasa, ambayo unaweza ukaiona ile gari yenyewe vile ndani ilivyo, imetengenezwa kama ni muundo wa gari dogo, kwa maana kwamba ina leather seat ndani, mambo ya touch screens kwenye radio, kwenye dashboard na pia na vitu vingi. Yote hiyo ni kwa ajili ya kumjali driver, kwa maana kwamba kuendesha ile gari kwamba bila kuchoka na kufanya kazi kwa ufasaha zaidi.
Wito ukatolewa kwa watumiaji wa magari na huduma hizi za usafirishaji.
Hizi magari ambayo tunazitumia ni za very high technology na waiamini Bakhresa, na manake unajua kila kitu inategemea magari, manake kufikisha hiyo nani kutoa nani malighafi hadi nani finish products. Kwa hiyo kila kitu inategemea magari. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hizi bidhaa zetu zifike on time kwa wateja wetu. Kwa hiyo watuamini na waendelee kutumia bidhaa za Azam.
Bidhaa zote za Bakhresa ni bidhaa ambazo ni salama, ambazo zimezingatiwa ubora na utengenezaji wake wa bidhaa pia ni zinatengenezwa kwa ufanisi na ufasaha pia. Na pia vile vile ambaye zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Kwa upande wa wafanyakazi, ningependa kutumia fursa hii pia kuwashukuru wafanyakazi wenzangu wote wa kampuni ya Said Salim Bakhresa tunafanya nao kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu. Tunashirikiana kuanzia madereva, mafundi na mastafu wote na wengine ambao nimewasahau, kwamba ningewasihi na ningewashauri, safari bado ni ndefu. Hakika safari bado ni ndefu na tunatakiwa kuongeza juhudi ili kuweza kufikia malengo ya kampuni.
Gari zetu zina usalama na zinaangaliwa masaa 24.
Ile quality wanayoisikia au ile quality ambayo wanaipata kupitia bidhaa zetu ni quality ambayo inaanzia chini kwa wafanyakazi wetu. So sisi kama sehemu ya management tuko hapa kuhakikisha tunaendelea kuilinda hiyo quality yetu na tunaendelea kuitetea at the end ambapo tutakuwa tumefikia mwisho wa service yetu.
Na magari yetu yapo kwenye hali nzuri sana na ya usalama kwa sababu ya matengenezo ambayo tunayafanyia mara kwa mara. Kwa hiyo yapo kwenye hali ya ubora kwa kutunza bidhaa wakati wa usafirishaji wa bidhaa zetu pamoja na kwa dereva pia.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika sana kwa ajili ya teknolojia. Sasa leo hapa katika kitengo hiki cha usafirishaji, ni teknolojia gani ambayo tutakuletea?
Kazi ya hii ni tagi, ambayo kila gari inakuwa na tagi yake, na kila department inategemea na mafuta itakayomwandikia huyu. Kwa gari kija hapa, kwa mfano kama ameandikiwa mafuta, tunamwekea hapa. Kama mafuta yameandikwa, itasoma hii tagi, itaonyesha namba ya gari, kiasi anachochukua. Kama haina mafuta itasoma expired. Inarahisisha kutoka pampu hii kwenda hii, kwa sababu hii unaweza kujaza popote ukiwa nayo. Unaweza kwenda kujaza Mzizima, Kurasini, Tazara. Kwa ukiwa na tagi hii unaweza kujaza Bakhresa ambayo kuna pampu popote.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa, leo hii hapa katika kitengo cha usafirishaji, nani mfano wetu wa kuigwa?
Third overall, he'll be looking forward to improve on that performance of the 206 event.
Omar Said Salim Awadhi Bakhresa, mkurugenzi mtendaji wa kitengo cha usafirishaji cha Said Salim Bakhresa, mtoto wa mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa, mwenye uzoefu wa sekta hii ya usafirishaji, lakini pia ni mwanamichezo aliyebobea katika mbio za magari, ambaye amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali na leo ndio mfano wa kuigwa, kwani usimamizi wake mahiri na kujitoa katika kazi umekifikisha kitengo hiki cha usafirishaji hapa kilipo.
Kila jambo ambayo inafanyika au hizi magari ambayo tunazileta au hizi technology ambayo tunatumia ni yote kwa sababu manake idea zake, manake yeye manake anakuwa kipaumbele kwenye hizi shughuli zote za transport division, na ni mtu karimu, ni mtu ambaye nani manake anatizama nani kwa very closely nani hizi operations za transport, ama kama kuna changamoto yote anakuwepo. Na manake hii mafanikio yetu nani ya transport kwa ujumla ni kwa sababu ya bosi wetu nani Omar Bakhresa.
Na vile vile ni kwa upande wa michezo, Omar pia ni mwanamichezo ambaye tayari anafahamika Tanzania nzima kwa sababu ni mtu ambaye ameshiriki sana mashindano ya magari na ni mtu ambaye pia anatambulika ni kama vile alikuwa bingwa wa Tanzania. Hata hapa kuna baadhi ya makombe yake ambayo alichukua kipindi cha nyuma, alikuwa bingwa wa Tanzania, alishashiriki mashindano mpaka Afrika. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema yuko pande zote kwenye kazi, ni msimamizi mzuri kabisa, hatujawahi kuangushwa kwa upande wake, kwa maana kwamba kila chaguo anatuletea magari tunafanya vizuri. Na kwa upande wa michezo pia sidhani kama kuna mtu ambaye leo anaweza kuzungumzia upande wa michezo wa magari bila kumtaja Omar.
Na ni mwelewa ufundi kuanzia gari ndogo mpaka gari kubwa. Kwa hiyo anakuwa anakuelewa wewe kama una shida gani kwenye hiyo ya utambuzi wa huu mashine, na yeye anajua kuitumia hii mashine vile vile. Kwa hiyo ni mkurugenzi ambaye tuko pamoja naye kwenye kazi.
Basi hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa Vingunguti jijini Dar es Salaam katika kitengo cha usafirishaji cha makampuni haya ya Said Salim Bakhresa. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim.
Shukran sana, lakini usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @officialBakhresaGroup.